Charles alizaliwa Oktoba 18 katika hospitali ya Mji Mwema, Kigamboni, Dar es Salaam. Akiwa na umri mdogo sana, alilazimika kutoroshwa na mama yake kuelekea Tabora, huku akimwacha baba yake katika mazingira magumu sana ya kimawazo. Katika pitapita za hapa na pale, hakuna aliyetegemea kwamba leo hii Bahati Charles atakuja kuwa msanii wa hip hop Tanzania. Huyu hapa, huyu hapa Mr. B.U.G. Mr. B nigga. Yo, nilianza kuwa mbabe baada ya kuhisi sina changu kwenye familia ya mzee Udete kwa mamangu, wajomba zangu, mama wadogo na ndugu zangu wakanipasha habari kuwa sina baba yangu. Nikamfuata mama kumhoji kulikoni, vipi pishi hili limeiva bila mpishi jikoni, na majonzi sona kanitusi bila aibu, na kasema nisimhoji tena, libaki ndotoni. Baada ya mitihani darasa la nne, ukaguzi Jumatano na chekiwa Jumanne, fukara wa mavazi hasa nguo za shule. Sikupenda kuwa hivyo, labda ndo niliandikiwa. Wajomba zangu walifanya nijione mkiwa, kukataliwa. Kumbe baba yu hai akiomba Mungu asitokee ya mama lotamkiwa kuwa hata niona tena paka siku anafukiwa. Wakati mi nataka maslahi, wengine wanakosa hata lunch time. Kitaa mi nataka maslahi bila kubagua, kisha nachukua time. Wakati mi nataka maslahi, wengine wanakosa hata lunch time. Kitaa mi napita na sabai bila kubagua, kisha nachukua time. Time, kisha nachukua time. Yeah. Oh. Oh, nilibebeshwa majukumu kabla kuitwa baba. Nilitamani kunywa sumu, Mungu akanidaka, akaniambia wapo ndugu Neema na Baraka, juu kuna upepo, nisichoke kumtafuta baba. Yes, niko Tabora, sikuwa bora kama hivi, sikuwa na baba, labda babu, mama, bibi kwa bwana shamba. Pia nilifanya kazi nyingi baada ya kutoroka na kwenda kijiji cha Kashishi. Yes, mama Nyanga nililima naye mpunga uyui, rafiki yangu Chidi na kumisi hujui, mwambie Kabula kuna salamu ya kutoka kwangu, niko Kigambo, Dar es Salaam, nishapata baba, no stress, I'm free, never complain kuhusu mama, sina key nyongo. Leo jina kubwa naitwa Mr. B, ungindoni kama New York na pati. Wakati mi nataka maslahi, wengine wanakosa hata lunch time. Kitaa mi napita na sabai bila kubagua, kisha nachukua time. Wakati mi nataka maslahi, wengine wanakosa hata lunch time. Kitaa mi napita na sabai bila kubagua, kisha nachukua time. Time, kisha nachukua time. Tanzania. Oh, yeah. Maisha kitendawili, usihofu kukosa dili. Hii ni siri, jifunze kupenda sio kukill. Tamaa za mwili hapa kwangu sio dili. Kidume jasiri ndo mwanzo wa utajiri. Kuendeshwa kibabe ndo nguzo ya matajiri. Maskini kafiri, I'm sorry kwa jambo hili, naumia moyoni dhahili. Huu ni ukoloni, hii ni danger. Chuki watu na visu mkononi, ama hasla B, fukara kwangu na B. Najifunza toka kwake kulinda yangu CV. Nimesota toka mbali na sasa kwenye TV. Kibabe ni busara, nivike nyota ya B. Kikombe cha majungu na nywea maji na poa kwa sasa kokoa. Mateja machangu doa, sio poa kuiopoa kwa na mke bila ndoa, ila pesa na tamaa ndo chanzo cha wanandoa. Sheria ya dini no dini bila njaa, watu wanabebana tu, kikubwa wao chapaa. Silami kimkristo sali kwa kila saa, usingoje Jumapili au siku ya Ijumaa. Kitaa kimenuka, akili natanuka, yule akicheka na huyu mudi unashuka. Roho zimejawa lawama, vitu vya pana, wamekula ndizi zote, tunagombania miganda. Wakati mi nataka maslahi, wengine wanakosa hata lunch time. Kitaa mi napita na sabai bila kubagua, kisha nachukua time. Mr. B.U.G. Nino baby.